Walioripoti mpaka sasa hivi wapo 40 na wengine 42 wanaendelea kuripoti, na leo wako wengine wako njiani, wamenipigia simu wazazi wao. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wanafunzi 84 form 5.
Tunatarajia kuwa na mabweni hapa manne. Maana yake wanafunzi wa advance hapa watakuwa zaidi ya 300. Walioingia wataendelea, lakini pale kwenye mabweni yale mengine mawili umaliziaji unaendelea. Shule hii haina upungufu wa madarasa. Tena mwalimu, hakuna upungufu wa madarasa. Na wale wanafunzi wa form 5 karibu sana hapa Nyanungu Sekondari. Tulienda kule, nilienda jana kutembelea shule ya sekondari ya Inchugu, na wanafunzi wakasema sasa ile shule isiwe Inchugu Sekondari, itwe Inchugu High School, kwa sababu sasa ina advance. Na kule Nyasalicho wakawa wameshaandika na kibao kabisa. Baada ya kusema Nyasalicho Sekondari wanaandika Nyasalicho High School. Kwa nafikiri hapa Nyanungu pia hilo litafanyika. Karibuni sana hapa Nyanungu High School. Kuna wengine labda huenda kumeya kunisikia kuniona, naitwa Mwita Mwikwabe Waitara, ndo mbunge wa jimbo hili. Na nimekuja hapa kuwasalimia na kuwakaribisha Nyanungu. Maeneo yote niliyopita nimewaambia wanafunzi wenyeji, wazazi na walimu kwamba wapokee wageni katika mazingira haya. Ukiwa na advance, tunataka mtuletee chachu katika ufaulu wa shule hii. Inafanya vizuri, tunataka watu wafaulu zaidi. Maanake sasa anakuwa anasoma kwa mifano. Kwamba ukifanya vizuri form 4 tu unavuka daraja kwenda high school. Na huyo high school akifanya vizuri anaenda chuo kikuu au katika vyuo vya kati. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa Nyanungu, na wanafunzi wengine mwapokee wenzenu, kaka zenu, na tunataka tabia njema kuanzia shuleni mpaka mtaani. Sawa sawa? Na wenyewe watakuwa na tabia njema. Unajua wakati unakuja hapa naambiwa wakule wakule wakorofi, wakule sio wakorofi. Ila wakule wataki mambo ya longolongo. Ukishawajulia wala hawana shida kabisa. Mtaheshimiana, mtasaidiana na watakuwa wenyeji wenu, nyinyi mabalozi wazuri hapa. Tunataka shule ikue kama nilivyosema mara ya mwisho. Kishapata advance hapa tunafikia kuwa na chuo hata cha kilimo, chuo hata cha ufundi na vitu vingine. Na bahati nzuri hapo tumefungua, ujenzi unaendelea vizuri sana wa Nyandage Sekondari. Maana wale wanafunzi ambao wanasoma hapa kutoka kule Kegonga, shule ile ikikamilika hautakuwa unatembea umbali mrefu, utasoma pale pale karibu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hapa kuna ujenzi unaendelea wa mabweni na madarasa kwa zaidi ya milioni 331 hapa Nyanungu peke yake. Na maeneo mengine pia ujenzi unaendelea. Na mnaona pale Mangucha kuna jengo linaota pale kama uyoga, si ndio? Pale kuna zahanati inajengwa. Ile ramani tumeanza na zahanati, lakini mpango ni kujenga kituo cha afya pale Mangucha. Ndio maana kaamua kuchukua uwanja wote ule, kiwanja kile cha mpira utahamisha sehemu nyingine. Tunataka watu ukanda huu wote ukipata shida afya kwa level ya kituo cha afya uhudumiwe pale. Ile ukizidi ugonjwa huo utaenda Nyamwaga au utaenda Kwangwa au utaenda Bugando, kadri ambavyo ugonjwa wako umeelekezwa namna vitu tunaweza kutibu. Lakini leo ni kupunguza changamoto katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana. Hata shule yetu tumeomba, tumepata usajili wa shule tatu. Na nashukuru kwa wote, namalizia hapa kwamba zimeanza zote high school tatu katika jimbo hili. Nimekwambia kuna Inchugu High School, Nyasalicho High School, na kwenyewe kuna mabweni mazuri kama haya ya. Kuna mabweni, na pale palipo na shida ya maji tunaweka mpango mkubwa. Hapa kuna mradi mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 1. Kipaumbele kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya miradi ya maji, miradi ya umeme ni kwenda kwenye maeneo ya huduma za umma, huduma za kijamii. Kwa mfano hapa sekondari tumeongeza wanafunzi, kutakuwa na walimu wataongezeka, lakini pia na watumishi wengine wasio kwa walimu na jamii ambayo inatuzunguka hapa. Kwa maji tayari mradi upo, wanatangaza mabomba, kwa mtapata maji ya uhakika. Hakutakuwa na changamoto. Na zahanati hiyo hapo itaboreshwa pia kwa kuleta vifaa Na vifaa tiba na wahudumu, ili mtoto wa mtu akipata shida hapa apate huduma hapa hapa karibu bila kupata usumbufu. Mipango ya baadaye ni kuwa na gari la shule kwenye shule zote za high school hizi. Gari inakuwa hapa shuleni, maana yake ikitokea mwanafunzi amepata shida au mwalimu au mtumishi au mtu ambaye anasaidia shughuli mbalimbali hapa shuleni aweze kuwahishwa katika huduma za kiafya. Hiyo ndio mpango ambao tunayo na Mheshimiwa Rais anaendelea kutunga mkono. Sasa kazi yenyewe mlionayo ni moja tu kwa kweli, ni kusoma. Mazingira haya watu mliokuja hapa, hali ya hewa yote ya Tarime ni tulivu kama hivi ilivyo. Kwa wale ambao wana nia ya kusoma, hapa ndio mahali pake. Mvua ni muda mwingi inanyesha, hali ya hewa inaruhusu, kivuli kipo, una muda wa kutosha, madarasa mazuri. Kwa hiyo wewe unatakiwa usome, kazi yako ni kitabu. Hatuta entertain kabisa mtu ambaye ana tabia mbaya hapa shuleni, au ugomvi, au udokozi, au jambo ambalo halikubali katika jamii hii. Tunataka mlioingia advance hapa mfanye vizuri, kwa sababu nyinyi mtakuwa watangulizi wa shule hii, ili mkienda huko ndio kwanza mmesajiliwa shule. Form 4 mfanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunataka advance mfanye vizuri zaidi. Mnapoenda kwenye vyuo kule, watu wajue kwa kule Nyanungu kule kuna Nyanungu sekondari na kuna watu wanasoma pale. Sawa vijana? Mtakapota changamoto yoyote, don't hesitate please. Waone walimu watakupa msaada ambao unastahiki. Usio na jambo hapo kakanalo kimya na kati kwenu ni mbali ukafikia utapata msaada, hapana. Kama una jambo lolote, toa ushirikiano kwa wenzako, mfanye vizuri. Hata mimi wakati nasoma pale Tanzania tulikuwa na advance. Na kimsingi pale kulikuwa na PCM. Kwa hiyo na mimi nilikuwa admire, ilikuwa kwenda kwanza kufaulu kwenda advance na nikafanikiwa. Lakini nilipofaulu pia ngasoma PCM. Ndio maana mimi leo ni mwalimu wa hesabu na nini na chemistry. Nilika kwa wenzangu pale kwamba huyu mwenzangu ameenda advance, yani ana nini mpaka ameenda advance? Kama ni binti ni binti kama nyie, si ndio? Kama ni mvulana, mvulana kama wewe, kwa nini unashindwa kusoma? Kwa hiyo tunapambana tukaenda mpaka ngazi ya chuo kikuu na leo ndio viongozi wenu. Kwa hiyo tunatarajia nyie pia mmepata fursa. Na nimekuja hapa mara kadhaa huwa naambia nyie mnaposoma hapa jamii inawategemea sana. Wazazi wanategemea sana, lakini pia na maisha yenu nyie wenyewe. Hatupendi kwamba utoke hapa kwa mtu wa hovyo mtaani tena. Tunataka ukitoka hapa ukienda kwenye jamii kwanza uende umefaulu, ili uencourage wengine wasomeshe. Uencourage wazazi watumie ada, watoe matumizi kwa wanafunzi ili watu wasome. Ukifanya vibaya wazazi wanachukia, alafu wanarudi nyuma sana kusaidia wengine hata kwenye familia yenu. Lakini pia watakuuliza, ulikaa shuleni miaka 4, unakula ugali tu, umekuja na nini? Watawatania sana mtaani na hutapata sehemu kukaa hata kwenye vijiwe. Lakini ukifanya vizuri watakupa shikamoo. Na tunataka kupewa shikamoo huko mtaani kwa sababu unafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo natupa sana wewe wanafunzi, mwambieni wazazi wenu kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi kwa muda wa miaka 5 ambayo nimefanya kazi hapa kama mbunge wenu, tumepata fedha kwa vyanzo mbalimbali zaidi ya shilingi bilioni 34.34 katika jimbo hili. Ndio maana kila kata ina miradi inaendelea. Na hiyo kazi sikufanya peke yangu. Mimi nilikuwa sauti yenu tu. Nachukua hoja kutoka hapa Nyanungu, mkasema madawati hayapo, si yamekuja madawati? Tena yamekuja madawati. Tumepeleka shule zote. Tumetengeneza hapa madawati zaidi ya 5,000. Na viti na meza. Kwa hiyo mlipopokea viti na meza hapa shuleni, sio kwamba ni nyie peke yenu. Tumesambaza shule zote ambazo zilikuwa na upungufu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.